Maafisa wa usalama katika eneo la Mlolongo wanachunguza kisa ambapo mfanyabiashara mmoja alipoteza shilingi milioni 1.7 kwa wezi wanaodaiwa kumfuata baada ya kutoa fedha hizo kutoka benki. Kamera za CCTV zinaonyesha kwamba jinsi mfanyabiashara huyo alivyofuatwa na washukiwa hao kutoka benki moja hadi eneo la Syokimau ambapo walivunja kioo cha gari lake kabla ya kuiba pesa hizo.
Kanda hii ya CCTV iliyonakiliwa muda mchache kabla ya kuibiwa kwa shilingi milioni 1.7 kutoka kwenye gari la mfanyibiashara inaonyesha gari lenye nambari ya usajili KDG 814J linaloaminika kumfuata mfanyibiashara mmoja. Abiria mmoja anashuka na kuelekea eneo ambako gari hilo liko. Gari hilo linaenda mbele ya jumba hilo na kusimama kwa uwanja. Dakika chache baadaye, jamaa huyo aliyevalia shati na viatu vyeupe anarejea. Gari hilo linarejea na wakati huu kuegeshwa karibu na lango la shule. Jamaa huyo anashuka tena. Kwa wakati mmoja, dereva anaondoka na kuwaita watu wawili. Hapa wanaanza kujipanga. Kisha mmoja anaondoka na kufuatwa na mwingine. Baada ya muda, gari linasonga mbele kidogo kabla ya wanaume wawili kurejea wakiwa wamebeba kifaa fulani na kuingia ndani ya gari na kuondoka kwa haraka. Usilojua ni kuwa walikuwa wameiba shilingi milioni 1.7 zilizowekwa ndani ya sanduku maalum.
Kuingia tu dakika 10, hao jamaa walikuwa wameshafika hapo, wameingia mpaka ndani ya hiyo apartment wakijifanya wako na shughuli zingine, wengine wako nje wakavunja kioo ya gari ya nyuma because pesa nilikuwa nimeweka kwa boot, but ndani ya safe, very strong safe.
Mfanyibiashara huyo ambaye hakutaka kutambuliwa kwa sababu za kiusalama anasema genge hilo huenda lilimfuata kutoka benki moja eneo la Sameer Business Park alikoenda kutoa pesa za kununua bidhaa za biashara yake. Anadai mmoja wa washukiwa alikuwa naye kwenye benki.
Huyu jamaa aliingia pale ndani akakaa hapo kando yangu, so wakati amefikiwa na ile namba yake yenye huwa wanaita pale kwa benki wakati watu wamequeue, huyu jamaa akatoka nje akaenda tena akarudi ndani akatoa ingine fresh kubuy time. Kumbe time yote alikuwa ananingoja nimalize transaction. Mimi nikamaliza transaction, nikachukua pesa nikaziweka vizuri, nikaenda kwa gari nikaweka pesa kwa gari. Ndio ule jamaa akatoka pia.
Anasema kwa zaidi ya wiki mbili baada ya kuripoti kisa hicho, polisi bado hawajaweza kuwakamata washukiwa. Mkuu wa upelelezi Athi River, Wesley Kiprotich, amethibitisha kuwa uchunguzi unaendelea na kuwa nambari ya usajili ya gari lililotumiwa na wezi lilikuwa gushi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.